Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha OG Family TV ndani ya makala ya afya. Leo tumerudi tena, ila nakukumbusha tu usisahau tu kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification kujuza habari nyingi na vipindi vingi ambavyo vinaendelea. Basi siku ya leo nimekuandalia kipindi mahususi kabisa ambacho kinahusu afya. Kama kawaida ilivyo ada yetu, leo nimekuandalia faida 17 za kiafya za kufanya mapenzi salama. Unavyojua kwamba tendo la kujamiana ni jambo muhimu sana katika maisha ya binadamu, na kila mtu anapenda angepata mwenza wake ambaye ataweza kumridhisha. Basi kuna faida nyingi sana tukiwa katika au tukifanya tendo la ndoa. Na ukiwa nami mwandishi wako, basi ungana nami unisikilize mwanzo mwisho. Tuone kwanza hizo faida hizo ni faida gani? Faida ya kwanza, hulinda mwili dhidi ya magonjwa ya moyo. Wanawake ambao hufika kileleni, tunaita orgasms, angalau mara mbili kwa wiki kila wanapojamiana, wana uwezekano mdogo sana au asilimia chache sana wa kupata maradhi ya moyo tofauti na wasiofika kileleni. Hii ni kwa vile kwamba kuna homoni ambayo endorphin ambayo inatolewa wakati wa kujamiana, inapunguza msongo wa mawazo na hivyo kumwepusha mtu na magonjwa ya moyo. Aidha, ningependa kuongezea kwamba kujamiana angalau mara tatu kwa wiki husaidia kupunguza uwezekano wa kupata shambulio la moyo ambayo tunaita heart attack au pamoja na kiharusi. Uwezekano wa kupata mshtuko wa moyo wakati wa kufanya mapenzi ni mdogo sana, ni asilimia chache sana ya vifo vyote vinavyotokana kwa mshtuko wa moyo ndivyo inavyohusishwa na kujamiana. Pia faida nyingine, unaongeza ukakamavu wa mifupa. Wanawake waliokomaa kupata hedhi ambao tunaita menopause women, ambao pia hujamiana angalau mara mbili kwa wiki, wana kiwango kikubwa cha homoni ya estrogen mara mbili zaidi ya wale ambao hawajamiana. Homoni hii husaidia kulinda mifupa, na kwa wanawake waliokomaa kupata hedhi wakikosa hii homoni hupata ugonjwa wa mifupa ujulikanao kama osteoporosis. Pia hupunguza msongo wa mawazo. Kujamiana hupunguza msongo wa mawazo na shinikizo la damu, humfanya mtu kupata usingizi mnono. Kufikia kileleni ni sana kunywa 2 up to 3 mg ya dawa za diazepam, ambao kumbuka ndio sababu kuu ya kiini au tunasema kwamba kumbuka kwamba diazepam hufanya mwili kupumzika, muscles relaxant, na hii ndio sababu kuu ya kwa nini watu hupata usingizi mzito baada ya kujamiana. Pia hupunguza maumivu. Kufika kileleni wakati wa kujamiana ni tiba ya maumivu. Homoni ya oxytocin inayotolewa kwa wingi kabisa au kabla na wakati wa kujamiana pamoja na viasili vya endorphins hupunguza maumivu ya kichwa, mgongo, kupanda uso, baridi yabisi pamoja na dalili zitokanazo baada ya kukoma hedhi. Pia hupunguza uwezekano wa kupata saratani ya tezi dume kwa wanaume. Wanaume walio na umri wa miaka 50 na zaidi na ambao hujamiana mara kwa mara wana uwezekano mdogo wa kupata saratani ya tezi dume ambayo tunaita prostate cancer. Hii inatokana na kusafisha tezi dume mara kwa mara wakati wa kujamiana. Aidha pia kutoka shahawa wakati wa kujamiana mara 21 au zaidi ya kwa mwezi kunahusishwa na uwezekano mdogo wa kupata saratani ya tezi dume. Pia huongeza uwezo wa kunusa baada ya kujamiana. Kiwango cha homoni ya prolactin ambayo inaongeza na ambayo hufanya seli za ubongo, brain stem cells, kutengeneza seli mpya katika sehemu inayohusika kunusa na kutambua harufu, brain olfactory bulb. Pia hupunguza uzito na kumfanya mtu kuwa na afya njema, yani tunaita wepesi. Kujamiana ni mazoezi mazuri. Wakati wa kujamiana, mapigo ya moyo huongezeka kutoka wastani 70 dakika mpaka 150 katika dakika, ambao ni sana mtu anafanya mazoezi kwa kiwango cha juu. Kujamiana huchoma karibu 200 calories sana kukimbia dakika 15 mashine ya treadmill. Mwanamke anafika kileleni huchoma calories 47 zaidi, hivyo humfanya awe na mtu mwenye afya nzuri. Pia huongeza kinga ya mwili. Kufanya mapenzi mara moja au mara mbili kwa wiki huongeza kiwango cha seli za kinga aina immunoglobulin A kwa robo tatu, na hivyo kumkinga mtu dhidi ya mafua na magonjwa mbalimbali. Pia kufanya mapenzi huongeza urembo wa mwanamke. Mwanamke anapojamiana angalau mara 4 kwa wiki huonekana kuwa na umri mdogo ikilinganishwa na umri wao wa miaka 7 12. Hii inatokana na ukweli kuwa kujamiana huongeza homoni ya estrogen ambayo hufanya nywele za wanawake kuwa na afya nzuri na ngozi kung'aa. Pia kudhibiti mzunguko wa hedhi.
Kuwa wa kawaida. Wanawake ambao hujamiana angalau mara moja kwa wiki, isipokuwa siku ambazo wako kwenye hedhi, huwa na mzunguko wa hedhi wa kawaida kulinganishwa na wale ambao hawafanyi tendo hilo kabisa. Tendo la ndoa huongeza hali ya kujiamini. Ikiwa litafanyika baina ya wapendanao na tendo lenyewe la furaha na ya upendo, kujamiana huongeza kujiamini, kuongeza ukakamavu katika misuli ya nyonga ambayo tunaita pelvic floor muscles, na hivyo kuzuia wanawake au mwanamke kupata matatizo ya mkojo au ugonjwa wa kibofu cha mkojo. Wanawake ambao wamekoma kupata hedhi hufanya mapenzi mara kwa mara huondoa tatizo la kusinyaa kwa sehemu za siri za mwanamke ambao vagina atrophy, na hivyo kumwepusha na maambukizi katika njia ya mkojo, UTI. Kufanya mapenzi huongeza kasi ya mzunguko wa damu mwilini. Unapojamiana na kufikia kileleni, mzunguko wa damu huongezeka maradufu, hivyo kuongeza mzunguko wa hewa aina ya oksijeni kwenda kwenye viungo muhimu kama moyo, ubongo na figo. Hivyo husaidia kuondoa uchafu na sumu mwilini. Pia huongeza hali ya kujithamini au kuthamini mwili wako. Hakuna kitu kizuri kama mtu tambua ana maumbile gani, maumbile mazuri ya kuvutia. Haya yote hupatikana wakati mtu yupo akiwa naked, wakati wa kujamiana na mwenza wake. Anamwambia kwamba una maumbile mazuri na ya kuvutia, hivyo huongeza hali ya kujithamini na kujipenda kwa binadamu yote. Pia husaidia kuishi kwa muda mrefu zaidi. Kufanya mapenzi angalau mara mbili kwa wiki hurefusha maisha yako. Kila unapofika kileleni, homoni ya dehydroepiandrosterone hutolewa kwa wingi kutokana na haraka ya tendo na kufika kileleni. Pia huongeza kinga ya mwili, kurekebisha tishu zilizoharibika. Kujamiana huongeza upendo na msisimko katika mapenzi kutokana na kuongezeka kwa homoni ya oxytocin ambayo tunaita ni love hormone, ambayo huleta mshikamano, uaminifu na unyenyekevu katika uhusiano au kwenye ndoa, ambao unapelekea uongezo uwezo wa kuzaa au kutunga mimba. Mara nyingi watu huuliza kama urefu wa uume una uhusiano wowote na uwezo wa kutunga mimba. Jibu zuri ni hapa kwamba hapana. Kufanya mapenzi mara kwa mara huboresha shahawa za wanaume, huzifanya kuwa katika kiwango kizuri. Kama mnataka kupata mtoto, kufanya mapenzi mara kwa mara sio kutumia shahawa zilizokaa kwa muda wa siku 4 au ngapi. Basi ningependa kukushukuru wewe ambao unanisikiliza na kunitazama katika kipindi chetu kipendwa kabisa cha OG Family TV ndani ya makala yetu ya afya. Basi nasema asante, ungana katika kipindi.